Elezea vile ambavyo wewe unaona. Mfano ukizungumzia klabu zetu kukua au klabu zetu baada ya kujitafuta sasa zimejipata kwa namna kubwa sana. Hilo nakubaliana nalo kwa sababu ukitazama Simba kwa miaka kadhaa nyuma, kwa miaka mitatu minne, Simba ilikuwa bora sana. Na Simba hii ambayo leo hii performance yake inaonekana kushuka, lakini ilijitafuta kwa miaka mingi sana. Na tukaona ikawa inafanya vizuri kufika hatua ya robo finali, hatua ambayo ni kawaida kwa Simba kusema kweli kufika, yani hakuna jipya. Lakini hiyo yote ni katika mipango ya muda mrefu ambayo walijiwekea kujitafuta, ijapokuwa kumaintain sasa ile nafasi ya miaka mitatu minne uiendeleze ifike miaka mitano sita saba, naona kidogo ndo ikawa ngumu kwa upande wao. Hata ukitazama kwa msimu huu huwezi kusema ni sawa na misimu iliyopita kwa upande wa Simba. Lakini Young Africans na wao walikuwa wanasuasua kwa miaka hiyo ya nyuma, lakini sasa hivi na wao wamejitafuta, wamejipata, na ndio maana hivi sasa kila unakopita, si kwenye ligi, si kwenye mashindano ya kimataifa, unaizungumzia Yanga ambayo ni bora kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo usajili ambao wameufanya umewalipa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye klabu zetu kujitafuta, kiukweli wamejitafuta na wamejipata, na ndio maana tunaona mafanikio haya ambayo wanayapata. Sasa hilo mosi, tutazungumzia ligi yetu kwa maana moja ama nyingine kukua, kwa sababu hao wachezaji ambao wanacheza kwenye mashindano ya kimataifa ndio hao wanatoka kwenye ligi yetu. Kwa hiyo utazungumzia ligi yetu kukua kwa namna kubwa sana, lakini hawa hawa ndio wanaenda wanashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ili wafanye vizuri kwenye ligi na mashindano ya kimataifa, lazima utaenda kwenye usajili ambao wanaufanya. Kwa hiyo usajili kiukweli umewalipa kwa kiasi kikubwa sana Yanga, kama ambavyo iliwalipa Simba kwa miaka kadhaa iliyopita. Sijasema kama usajili wa Simba ni mbaya au haujawalipa, kwa sababu hapa walikofikia ni hatua kubwa pia kwa upande wao. Lakini ukija sasa kwenye soka la Tanzania kiujumla, tunaweza tukasema kwamba nalo linaendelea kukua au linaendelea kupiga hatua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaona club zinashindana na ushindani wenyewe tunaoona kwenye club zetu ni ule uwekezaji ambao unafanyika kwenye club. Uwekezaji mkubwa sana, watu wanajitoa kuwekeza kwenye hizi club ili mradi tu waweze kufanya vizuri. Na hata ukisikiliza maoni au mtazamo wa Mo Dewji, yeye anachoangalia sasa hivi sio hatua hizi ambazo ameshazoea kuzifika kama Simba, lakini yeye anaamini kwamba furaha yake itatimia kama siku Simba atachukua kombe la Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa yani wawekezaji, viongozi wanakuwa na maono makubwa sana kutamani kuona timu zao zinafanya vizuri. Na hayo maono hayo makubwa hayawezi yakaja tu hivi hivi pasipokuwa na kitu ambacho kimeonekana, si kwenye klabu tu, hata kwenye soka la Tanzania kiujumla. Lakini pia kadhalika Yanga tunaona uwekezaji mkubwa ambao wameufanya ndio unawalipa sasa hivi. Ukimzungumza Mayele, ukimzungumza Musonda na wengine wote ambao wanafanya vizuri, ni uwekezaji ambao wameufanya. Na Nabi pia kocha ambaye wamedumu naye kwa muda hivi sasa ameendelea kuwalipa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwenye maeneo hayo mawili yameshaipa kisema kitu kikubwa sana soka la Tanzania na klabu zetu kwa ujumla. Lakini sasa ukirudi kwenye kushuka kwa baadhi ya timu za Afrika, hilo nalo naweza nikalizungumzia kwa kiasi chake, kwa sababu ni kweli timu nyingi au baadhi ya timu za Afrika zimeshuka. Unapozungumzia TP Mazembe, sio TP Mazembe hii ambayo tunaiona sasa hivi, sawa, imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Yaani Yanga anajipigia anavyotaka, na ni historia ambayo amekuja kuiweka pia kwenye mashindano haya ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo sio Mazembe ile ambayo zamani ukisikia TP Mazembe unashtuka, unasema hivi naenda kukutana na TP Mazembe, natakiwa kujipanga namna gani, natakiwa kufanya nini niende kumkabili. Lakini mwisho wa siku huwezi kufanikiwa. Tena ukienda kwenye uwanja wao nyumbani huwezi kufanikiwa kirahisi. Lakini kwa msimu huu tunaona amepigwa nje ndani, kwa ni historia kubwa sana, na hilo ndo linathibitisha kabisa kwamba TP Mazembe wameshuka kiwango.
Huenda wakakutana na moja timu katika timu tatu, kuna moja lazima akutane nayo, MC Alger kutokea Algeria, lakini pia Rivers ya United kutokea Nigeria, lakini pia yupo nafikiri Maluma kutoka South Africa. Hii ni timu gani unadhani kwa Yanga inaweza ikawa ni kikwazo zaidi kwa namna ambavyo waliperform, licha kwa CAF walitoa tathmini kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo imeperform vizuri sana kwenye mashindano haya?
Kwa hatua iliyopo hivi sasa ni hatua kubwa sana, na ndio maana hata mwanzo kabisa kwenye hatua ya makundi tulivyokuwa tunazungumza huko nyuma, au kila mmoja na mtazamo wake, tulikuwa tunaona Yanga huenda Asinge yani fanikiwa kwa kiasi hiki kikubwa sana kwa namna tu alivyokuwa anatazama kundi lilivyo, lakini mwisho wa siku wamekuja kuprove kwamba ni timu ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana wamefanikiwa kufika hapo alipofika. Na Yanga chini ya kocha Nabi, kama ambavyo nimezungumza, uwekezaji waliofanya kwenye usajili waliofanya ndio ambao unawalipa sasa hivi. Kwa hiyo kama haukutegemea Yanga ingeweza kufanya vizuri katika hatua ya makundi ikafanikiwa, imefanikiwa kufika hatua ya robo fainali, basi wanaweza wakafanya chochote kile. Unashangaa, unaweza ukaona wako nusu fainali, unaweza ukaona wako fainali na huenda wakachukua kombe. Sio kitu ambacho hakiwezekani. Katika mpira kila kitu kinawezekana na tunaamini hivyo. Kwa hiyo hata kama fainali labda inaweza ikawa ni hatua kubwa sana kwa Yanga, basi hata hatua ya nusu fainali wanaweza wakafanikiwa kufika kutokana tu na namna ambavyo wanacheza, kutokana tu na namna ambavyo wanajitoa, yani wachezaji wanapigana, unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu Yanga wanakitafuta, na ukweli wanafanikiwa, wanashinda, wanasonga mbele. Kwa hiyo hizo timu zote ulizozitaja hapo, kiukweli kwa hatua hii ni ngumu, hatuwezi kusema ni hatua rahisi, lakini kwa namna ambavyo Yanga wamejipambanua kwa msimu huu, yani wanahitaji kila kitu kiukweli kabisa, wanahitaji kila kitu, yani kiingie kwenye kabati lao la kama sio historia basi hata makombe waweze kuyachukua. Kwa hiyo mimi naamini lolote linawezekana. Hata kama sasa hivi nitasema timu fulani ni ngumu, inaweza ikamsumbua Yanga, lakini alikotoka mpaka hapa alikofikia, mimi naamini lolote linawezekana. Usishangae tunaenda kumuona Yanga kwenye hatua ya nusu fainali.
Profesa jana kwenye benchi hayupo na timu na perform na inapata matokeo. Amekuwa ni kipenzi cha wanayanga. Kuna kipindi mzee Mpili aliwaka baada ya kusikia TFF wanamtaka Profesa, akaambiwa ende Google akatafute kocha.
Kaambia waende Google.
Unadhani ni usajili ama Profesa amekuja kuongeza kitu kingine ndani ya Yanga?
Kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Na hilo jina sasa la profesa nahisi linaendelea kuwa mahali pake na kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu kocha Nabi kiukweli kabisa, yani ameshaona kwamba kuna kitu fulani nikikifanya ndani ya Yanga napata matokeo fulani, na ndio maana mara nyingi sana amekuwa hata akiwa amewachezesha wachezaji fulani akawatoa wachezaji wengine sub, tunakuja tunaona matokeo yanayopatikana. Kwa hiyo hii kitu nahisi ndio imemsaidia sana. Yaani amekuwa anafanya rotation ya baadhi ya wachezaji ambao hawatumiki, lakini yeye anawaamini, anawatumia na maisha yanaendelea. Tofauti na klabu zingine, unaona wachezaji wanakuwa hawapati nafasi sana ya kucheza. Siku akiingia dakika 2 dakika 3, anachokifanya unashika kichwa unasema huyu ndio maana anasugua benchi. Lakini kwa Nabi naona hiyo imekuwa tofauti kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi watu wanamzungumza Baka, utaacha utamzungumza Baka bila kumtaja kocha Nabi. Katikati hapa amezungumza sana Moloko, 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 watu mpaka akafikia hatua akawa anasema usajili huu sio. Lakini sasa hivi Moloko anazungumzwa kwa mazuri anayoyafanya. Lakini hayo ni kwa uchache tu, ila kiukweli kabisa Nabi ameipatia timu, ameisaidia Yanga kiasi kikubwa sana, na ndio maana imefikia mafanikio haya ambayo Yanga wako nayo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo pongezi nyingi kwake.
Na ndio maana wakasema Chelsea wanamuinda.
Yes, ni utani tu wa mtandaoni huo. Yeah.
Si sawa. Yanga tayari wamejipambanua, wameshajipata, usajili umeshalipa, lakini walishtuka baada ya kusikia tajiri Mo Dewji kusema kwamba kama Simba na management yake kwa upande wa usajili kiridhia kumtaka Mayele, wao wako tayari kuweza kumchukua Fiston Mayele.
Yes.
Hii watu wakashtuka na Yanga, vipi tena muona kama anatuchanganya hivi? Unadhani kwa nini Simba wanamhitaji Mayele? Hawana steka wa namna hiyo?
Hivi wanamuhitaji au
Ni maono ya kauli ya tajiri, kama wakiridhiana.
ni kama, yes, kama itatokea. Sasa mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye ligi, anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, hivi hata kama wewe ndio ungekuwa na timu usingemtamani? Yaani sasa hivi mimi naamini wapinzani wakikaa katika wachezaji ambao wanaumiza kichwa, huwezi kuacha kumtaja Mayele. Kwa hiyo Mayele tayari na yeye ameshaonyesha kwamba ni mchezaji wa kimataifa ambaye anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, anaonyesha kitu cha utofauti. Unajua, uwe kwenye nafasi ya kiungo, uwe mshambuliaji, yani uwe vyovyote vile, lakini ukifanya kazi yako kwa ufanisi na kitu cha ziada kikaonekana, lazima utazungumzwa, kwa sababu namba hazidanganyi. Mayele kwenye ligi ndio anaongoza sasa hivi kwenye ufungaji, lakini ukija kwenye mashindano ya kimataifa ana mabao ambayo kama siku yatengeneza ameyapata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli Yanga Afrika hata leo ukilala ukiamka ukisikia Mayele anaondoka Yanga, kiukweli wataumia na watasikitishwa na hilo, japokuwa tunaamini mpira ni biashara.
Mchezaji anaweza kaondoka muda wowote, labda akavunja mkataba au vyovyote vile. Lakini kwa Mayele likitokea labda anahitajika na klabu nyingine Young Africa wakaweka uzio kidogo mpaka wajipange pange na vitu vingine, mimi nitaona tu wako sahihi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kuna wakati timu inahitaji matokeo ya point 3, Mayele ndo anakuja anasaidia timu yake kupata hizo point 3. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni mchezaji ambaye hana kitu ambacho ameisaidia Yanga mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo unaposikia klabu kama Simba ambayo ina uwekezaji mkubwa nayo, alafu tena kauli inatoka kwa bosi mkubwa mwenyewe ambaye ndo anashughulikia na mambo haya ya usajili, lazima kidogo mashabiki watatetereka na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi sitaki kuamini kama hilo linawezekana kwa upande wa Young Africa kuweza kumruhusu Mayele aweze kuondoka afu aende kwa wapinzani wao Simba. Sitaki kuamini katika hilo.
Stephane Aziz Ki ni kama amedrop, kama hajalipa kile ambacho wana Yanga wamekitegemea licha ya kutambulishwa saa 8 saa 9 za usiku.
Ni miongoni mwa watu ambao sikulala.
Wewe pia kulala.
Mimi sikulala kiukweli, ni sikulala, nisubiri tu kuona nani anatambulishwa.
Amekulipa?
Kunilipa kwani mimi ndo.
Yani uwanjani kwa sababu hujalala ukategemea labda makubwa.
Of course mimi naweza nikasema, unajua wakati mwingine bwana, hivi vitu vinaendaga sio na bahati au niseme wakati mwingine pressure, sijui ndio inasababisha mchezaji anatoka kwenye reli, sijui. Kwa sababu mapokezi ya Aziz Ki huwezi kusema ni sawa sawa na mapokezi ya Mayele, si ndio? Ni vitu viwili tofauti. Aziz Ki kiukweli alifanya watu wasilale. Yaani Yanga Afrika walilibeba hili jambo yani kiasi cha kwamba mpaka yani sijui unaielezeaje. Lakini mwisho wa siku sasa nahisi miluzi mingi pia, wanasema miluzi mingi inampoteza, yes.
Anampoteza mtu.
Kwa hiyo nahisi hilo pia limechangia, na mbali na hilo pia huenda labda tunaweza tukaja kuona kitu tofauti huko mbele, lakini kwa sasa hivi kiukweli kabisa hazungumzwi kama vile ambavyo ilikuwa awali. Yaani alionekana mchezaji mzuri sana mwanzo tu, kwa sababu tunaamini hata wachambuzi wetu wanavyotueleza kwamba mchezaji ukitaka kujua huyu mchezaji mzuri, touch yake ya kwanza tu unajua kama ana kitu au hana chochote. Lakini kwa Aziz Ki kiukweli mechi yake ya kwanza tunakumbuka kabisa alivyogusa tu mpira watu sema ana kitu atafika mbali, lakini mwisho wa siku kuzungumzwa sana kwake ikaenda na hivyo akawa zaidi kutokea benchi na vitu kama hivyo, lakini akawa yale makali sasa ambayo wengi walikuwa wanayategemea kuyaona kwa Aziz Ki yakawa yametoweka ghafla. Sasa sijajua kiafya kama yuko sawa sawa, siwezi kuzungumza zaidi kuhusiana na hilo kwa mchezaji, lakini kama ni yuko fiti alafu ndo amekuwa na kiwango hiko, lazima utasema tu kwamba kiwango kimeshuka. Lakini kama kuna vitu vingine ambavyo viko nje ya sisi hatuvifahamu, labda tuyache hivyo hivyo kwa mchezaji husika.
Wanasema ni masuala ya kimfumo, watu wanaona Musonda amekuja ameclick faster. Aziz Ki ni kama haendani na mfumo wa Yanga ama tepe ambayo Yanga anapenda kucheza.
Sasa unatakiwa wewe uingie kwenye mfumo. Kama ukishindwa kuingia kwenye mfumo, wale wenye mfumo waingie kwako. Kwa hivyo vitu vyote vili visipoenda sambamba, basi ujue nafasi yako ndio inaenda kufifia. Na mwisho wa siku mimi sitaki kuamini kwamba ni mchezaji wa kimataifa alafu nafasi yako imechukuliwa na mtu mwingine ambaye anaonyesha kitu kikubwa zaidi. Sidhani kama thamani yako itaendelea kuwepo. Japokuwa hata kama unakuwa unachukua pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku kama ni viongozi wale ambao wanahusika labda na masuala hayo ya kutoa pesa, wataenda watachoka tu. Wataona huyu atupishe, kama kuna mwingine ambaye tumempata au kama kutakuwa sasa na mwingine wa ziada anahitajika kuja kuongeza nguvu zaidi, watafikiria namna ambavyo wanaweza kumchukua mtu mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo kwa Aziz Ki ana mtihani mzito sana ambao anahitajika kuujibu ili aweze kufaulu kama kweli bado anahitaji kuwepo Young Africa. Lakini kama ni tofauti, labda huenda naye anafikiria tofauti ya sisi ambavyo tunafikiria, basi sidhani kama tunaweza tukaendelea kumuona akiendelea kusalia ndani ya Yanga.